Hamasa za nusu fainali zimeanza rasmi sasa.
Leo tuko namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mungu wangu, niko fire, niko moto kweli kweli, niko fire kweli kweli, nikiwa kama balozi wa Grant, niko fire, niko moto kweli kweli dadangu. Kama unavyoniona, target ni ya yetu kuingia nusu finali. Tunamna nusu finali, robo finali tushaichoka. Kila mwana Simba anataka nusu finali. Kama unavyoona leo ndo tumeanza ile hamasa rasmi. Tunatoka hapa tawi la Mpira Pesa tunaelekea Kibamba. Kwa hiyo tuko fire kama mnavyotuona, shughuli ni yetu na sisi ndio wenye shughuli. Kama unavyoona mimi mzee wa mipasi milioni nipo hapa. Target ni kuwaita wana Simba waje Lupaso kwa wingi, waje waione timu yetu, waje waone jinsi tunavyoingia nusu finali. Nusu finali si mchezo mchezo, lakini unaangalia uko na kikosi gani. Kikosi tunacho cha kuingia nusu finali. Kwa hiyo nia tunayo, sababu tunayo na uwezo tunayo. Kwa hiyo waje kwa wingi, wakate tiketi kwa wingi. Bei ni rafiki, 5,000 mzunguko. Tuje kwa wingi tu support timu yetu. Sababu wachezaji wenyewe wanapotuona tuko uwanjani kwa wingi, nao wanazidi ile kujituma ile kisasa. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi na wote, tukimtanguliza Mungu wetu na imani tutafanikiwa.
Basi robo fainali nne, lakini hamjawahi kugusa nusu fainali. Msimu huu itakuwa kama ni mara ya tano kwenu kuingia robo fainali msimu huu. Unahisi ni vigumu kiasi gani nyinyi kufikia yale malengo ambayo mliyapanga kuyafikia msimu huu?
Kwanza nawapongeza viongozi wangu, hilo walishaligundua na ndio maana wakaleta kocha mwenye weledi wa hali ya juu Benchika Baba Olochu, na wameleta wachezaji wenye quality hali ya juu. Ukija ukiangalia kama golini na Ayub Black Lady ambaye nilimpa jina la Jack Tai, kipa ambaye kujua jinsi ya kusave, ana save nyingi sana na anajua kabisa, ana umakini, ana weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni sina wasiwasi na kikosi changu, na kiamini kiko fire, kiko moto kweli kweli. Kila mchezaji, nipata bahati jana ya kuwasiliana na watu wa Zanzibar, wanasema bwana, timu ina hamu, inaona Ijumaa iko mbali, na wamefanya sana mazoezi nyakati za usiku kwa ajili ya kuzoea hali ya hewa ya usiku, na Zanzibar hali ya hewa na hapa Dar es Salaam iko moja. Kwa hiyo hata kocha wetu alipokwenda kwao kule alikwenda kusomea ile baadhi ya mikanda ya ile hali, kwa hiyo amegundua mambo yao mengi. Kwa hiyo Ijumaa tujitokeze kwa wingi, tuje tuangalie lile pila zuku mselebende, na imani kabisa tutapiga pila zuku mselebende au amini tutakachofanya Waarabu. Tunakwenda kulipiza kisasi zile tano zilizotufunga kipindi kile ambacho ndo wageni wa haya mashindano. Tunakwenda kulipiza, na sasa hivi tumekuja na slogan ya Alex Waso wako. Yaani kila kisasi tunalipiza. Kwa hiyo wajipange kisawasawa. Labda waje washikilie bomba, lakini wajiachie watatujua sisi Simba ni timu aina gani. Tunataka mechi tuimalize hapa hapa Dar es Salaam. Na imani kwa kikosi changu jinsi kilivyo na technical bench langu na uongozi wangu jinsi ulivyo, maana mechi hizi viongozi lazima wawe standby. Kwa hiyo wenyewe washatimiza majukumu yao yamekamilika. Wachezaji nao na imani kabisa watatimiza majukumu yao. Sisi mashabiki kazi yetu ni kujaza uwanja, kutimiza majukumu yetu, ndio kama unavyotuona dadangu.
Pasi Milioni, mnakwenda kucheza na Team Giants ambayo ni namba 1 barani Afrika, lakini pia ni bingwa mtetezi huyu wa kombe hili. Kwenu nyinyi mnajiamini sana mashabiki wa Simba pamoja na viongozi. Nini hasa kinawapa jeuri ya nyinyi kwa mnajiamini hivi na kusema kwamba labda ashikilie bomba lakini hatatoka hapa kwa Mkapa?
Sisi huwa tunamtangulizaga Mungu mbele. Slogan ya Simba Sports, kwanza Mungu kwanza, afu mengine yanafuatia. Na ukimtanguliza Mungu anakupa neema. Hata kama ulibahatika kusoma soma vitabu, alikuwepo Goliath, lakini alikutana na Daudi akamkuta ya kumkuta. Hata sisi wa zamani tuliobahatika kula mkate wa sia, tulikuwa kuna kitabu Kibanga kampiga mkoloni. Kwa hiyo tunajiamini, tunajiweza, hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Tuko fire, tuko moto dadangu, tunajiamini mno. Huku tukimweka Mungu wetu mbele, Mwarabu hatuamini kitakachomtokea dadangu. Tuko fire kweli kweli kaka.
Sisi kushukuru sana.
Pamoja pamoja tusizawa bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Zile hamasa za nusu fainali zimeanza rasmi sasa.
Leo tuko namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mungu wangu, niko fire, niko moto kweli kweli, niko fire kweli kweli, nikiwa kama balozi wa Grant, niko fire, niko moto kweli kweli dadangu. Kama unavyoniona, target ni ya yetu kuingia nusu finali. Tunamna nusu finali, robo finali tushaichoka. Kila mwana Simba anataka nusu finali. Kama unavyoona leo ndo tumeanza ile hamasa rasmi. Tunatoka hapa tawi la Mpira Pesa tunaelekea Kibamba. Kwa hiyo tuko fire kama mnavyotuona, shughuli ni yetu na sisi ndio wenye shughuli. Kama unavyoona mimi mzee wa mipasi milioni nipo hapa. Target ni kuwaita wana Simba waje Lupaso kwa wingi, waje waione timu yetu, waje waone jinsi tunavyoingia nusu finali. Nusu finali si mchezo mchezo, lakini unaangalia uko na kikosi gani. Kikosi tunacho cha kuingia nusu finali. Kwa hiyo nia tunayo, sababu tunayo na uwezo tunayo. Kwa hiyo waje kwa wingi, wakate tiketi kwa wingi. Bei ni rafiki, 5,000 mzunguko. Tuje kwa wingi tu support timu yetu. Sababu wachezaji wenyewe wanapotuona tuko uwanjani kwa wingi, nao wanazidi ile kujituma ile kisasa. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi na wote, tukimtanguliza Mungu wetu na imani tutafanikiwa.
Basi robo fainali nne, lakini hamjawahi kugusa nusu fainali. Msimu huu itakuwa kama ni mara ya tano kwenu kuingia robo fainali msimu huu. Unahisi ni vigumu kiasi gani nyinyi kufikia yale malengo ambayo Mliyapanga kuyafikia msimu huu?
Kwanza nawapongeza viongozi wangu, hilo walishaligundua na ndio maana wakaleta kocha mwenye weledi wa hali ya juu Benchika Baba Olochu, na wameleta wachezaji wenye quality hali ya juu. Ukija ukiangalia kama golini na Ayub Black Lady ambaye nilimpa jina la Jack Tai, kipa ambaye kujua jinsi ya kusave, ana save nyingi sana na anajua kabisa, ana umakini, ana weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni sina wasiwasi na kikosi changu, nakiamini kiko fire, kiko moto kweli. Kila mchezaji, nipata bahati jana ya kuwasiliana na watu wa Zanzibar, wanasema bwana, timu ina hamu, inaona Ijumaa iko mbali, na wamefanya sana mazoezi nyakati za usiku kwa ajili ya kuzoea hali ya hewa ya usiku, na Zanzibar hali ya hewa na hapa Dar es Salaam iko moja. Kwa hiyo hata kocha wetu alipokwenda kwao kule alikwenda kusomea ile baadhi ya mikanda ya hali, kwa hiyo amegundua mambo yao mengi. Kwa hiyo Ijumaa tujitokeze kwa wingi, tuje tuangalie lile pila zuku mselebende, na imani kabisa tutapiga pila zuku mselebende au amini tutakachofanya Waarabu. Tunakwenda kulipiza kisasi zile tano zilizotufunga kipindi kile ambacho ndo wageni wa haya mashindano. Tunakwenda kulipiza, na sasa hivi tumekuja na slogan ya Alex Waso wako. Yaani kila kisasi tunalipiza. Kwa hiyo wajipange kisawasawa. Labda waje washikilie bomba, lakini sema wajiachie, watatujua sisi Simba ni timu aina gani. Tunataka mechi tuimalize hapa hapa Dar es Salaam. Na imani kwa kikosi changu jinsi kilivyo, na technical bench langu na uongozi wangu jinsi ulivyo. Maana mechi hizi viongozi lazima wawe standby. Kwa hiyo wenyewe washatimiza majukumu yao yamekamilika. Wachezaji nao na imani kabisa watatimiza majukumu yao. Sisi mashabiki kazi yetu ni kujaza uwanja, kutimiza majukumu yetu, ndio kama unavyotuona dadangu.
PASI MILLIONI, mnakwenda kucheza na Team Giants ambayo ni namba 1 barani Afrika, lakini pia ni bingwa mtetezi huyu wa kombe hili. Kwenu nyinyi mnajiamini sana mashabiki wa Simba pamoja na viongozi. Nini hasa kinawapa jeuri ya nyinyi kwa mnajiamini hivi na kusema kwamba labda ashikilie bomba lakini hatatoka hapa kwa Mkapa?
Sisi huwa tunamtangulizaga Mungu mbele. Slogan ya Simba Sports, kwanza Mungu kwanza, afu mengine yanafuatia. Na ukimtanguliza Mungu anakupa neema. Hata kama ulibahatika kusoma soma vitabu, alikuwepo Goliath, lakini alikutana na Daudi akamkuta ya kumkuta. Hata sisi wa zamani tuliobahatika kula mkate wa sia, tulikuwa kuna kitabu Kibanga kampiga mkoloni. Kwa hiyo tunajiamini, tunajiweza, hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Tuko fire, tuko moto dadangu, tunajiamini mno. Huku tukimweka Mungu wetu mbele, Mwarabu hatuamini kitakachomtokea dadangu. Tuko fire kweli kaka.
Sisi kushukuru sana.
Pamoja pamoja tusizao bajaji, ndege atufikishe nyumbani.